Habari zenu, ni Mama Jimmy na Papa Jimmy hapa. Nataka kuwapeako story moja mbili. Papa Jimmy ako mzima, hapa Amerika ako sawa.
Yep. Kwani unasema tu mimi niko sawa?
Sisi wote tuko sawa, ni wazima, tuko sawa kabisa. Wazima hapa ni asubuhi tumeamuka. Tumemaliza prayer and read na watoto kawaida. Watoto wameenda shule, Papa Jimmy amekaa hapa. Juzi tulienda kuwinda deer, sio deer, nini?
Squirrel.
Squirrel na Baba Jimmy. Baba Jimmy akatoka Nil. Tena leo tulienda na wewe.
Kwani nilienda peke yangu? Tulitoka mo Nilu wote.
Ulijaribu nichukue video lakini hukutaka kupost.
Na usitingise simu sana.
Hukutaka ni post juu mkono inachoka.
Mkono inachoka.
Hukutaka ni post juu ulitoka Nil ndani sasa.
Hata video ilikuwa yangu tu. Sasa unajua ukitoka Nile hata huwezi post kitu kwa sababu haujapata kitu.
Uko na aibu. Uko na aibu.
Lengo la video ni kuonyesha kama uligonga kitu. Kama hujawinda kitu yoyote basi acha tu ikae. Mpaka siku yenye tutapata Mungu akipenda, si ndio?
Leo tena asubuhi umetoka hujapata.
Bado natoka tu Nile. Sungura ndio niliona, lakini saa hii hatujaruhusiwa kugonga sungura.
Sai bado. Unajua hapa
Lakini hivi karibuni tunaruhusiwa kugonga njiwa tarehe 1 Septemba. Sasa najua hivi karibuni naweza jaribu kuwinda ni njiwa.
Mama Jimmy akuleko nyama. Njiwa, we ni mzuri unatafuti yako Mama Jimmy mboka. Alafu Mama Jimmy
Samaki natafuta squirrel. Sasa nitafute njiwa.
anaumba ugali.
Kweli unajua nikigonga hiyo njiwa inafaa tupike tu na ugali. Tuunde tu video.
Kweli tuchome, hata mi naona tu kuchoma ndio mzuri.
Hata nikipata squirrel kitu yoyote tu inafaa tuunde tu nyama choma kwa video kama vlog hiyo, na tuunde ugali na tunakaa hata hapo nje tukikula tukichukua video.
Kweli na tunajienjoy sana.
Shida watu mata inaweza dondoka.
Mtu anaangalia kama
Wewe unapenda kufanya hivyo. Unapenda kucheza yako.
ikiwa kitu tamu, ikiwa chakula tamu ndo nafanya hivyo.
Cheza yako hivyo.
Papa Jimmy sasa utafundishako watu wa channel yangu. Moja mbili.
Wafundishe nini sasa?
Neno la Mungu wakuwe na upendo.
Wende inafaa utoe idea.
Vitu mingi tu.
Kuwa na upendo. Hiyo inafaa watu wenyewe wajuenge, lakini wengine pengine hawajui.
Labda wajui.
Unajua Biblia inafundisha sana mambo ya upendo. Ati Wakristo tutajulikana kwa upendo yetu sisi kwa sisi. Kwa hivyo kama wewe hauna upendo kwa watu, unajionyesha wewe sio Mkristo. So inafaa tuwe na upendo zaidi kwa watu wote kwa hii dunia. Penda paka adui yako. Na watu unajua si rahisi wakubali hiyo kitu, lakini kulingana na Biblia hiyo ni kitu cha lazima. Upendo ni kitu ya lazima. Na kama hujakuwa na moyo wa upendo, pengine bado haujafunguka na ukaweza kukua Mkristo, pengine bado wewe hujakubali kumfuata Yesu kwa roho yote. So ujitolee na umtafute Yesu kwa ukaribu. Tafuta kutubu, kubatizwa na kumfuata, ili wewe naye uweze kupata kujua upendo wa Mungu kwako. Mama Jimmy, basi nimefundisha hiyo kwa ufupi, ijenge mtu.
Hiyo ni mzuri. Nikuulize Papa Jimmy, na ukilisha watu unawasaidia kila siku nini nini, hiyo si bado ni upendo?
Aje?
Yaani saa zingine unajua unalisha watu, unawasaidia kimaisha nini, ukiona mtu wako na shida unampea nini.
Bado inafaa kusaidia watu, sio sana watu wenye uko karibu nao, watu wenye wanaweza kukuomba. Inafaa kama uko na jirani na unajua tu analala njaa, unaweza msaidia, hiyo inafaa. Juu mtu akilala njaa na wewe umejua, haswa sana kama ni mtu wa kanisa ama mtu mwenye mnashirikiana na yeye na umejua tu amelala njaa na wewe uko nayo na umeacha kumsaidia, hiyo sio mzuri.
Yep. Umesikia hayo? Papa Jimmy anakuanga na injili.
Injili iko tu kwa wingi.
Iko kwa wingi, natamani. Papa Jimmy akiamua kufundisha, anafundisha ya kujenga. Kweli upendo ndio kitu ya maana. Upendo ndio kitu ya muhimu. Kama sisi na Papa Jimmy hatungependana, hatungekuwa hapa saa hii.
Lazima kupendana.
Naona Papa Jimmy amenipenda sana mpaka ameng'ang'ana amenileta Amerika. Si ndio Papa Jimmy?
Sasa umefika.
Nimefika, niko Amerika, niko
Nakula chakula tamu tamu mpaka unachunga tu, tunachunga tusinone.
Nisinone, hata saa hii kwa kamera naona niko hapa. Nilikuwa nakaa tu kwa kamera tu. Nimefura vibaya, saa hii naona si mbaya, tunajaribu.
Mimi najua nimepunguza sana.
Umeenda ukamesha?
Bado, lakini najua tu nimepunguza. Na feel nimepunguza.
Unaweza feel. Hata kama watu waone, lakini wewe unaweza feel.
Ama uende upime kilo alafu unapata kumbe hujapunguza.
Unaona tuambie watu. Unajua tumegundua kukonda si ati kutumia manini, ma slim tea, kutumia machai, kutumia vitu nini. Kukonda ni kupunguza kukula.
Hivyo tu.
Kupunguza kukula. Unakonda vizuri sana. Tunajaribu sana, chakula ya hapa inaweza fanya yani unone. Unakula iko mamikate, iko hata chakula hapa ni bei chini kuliko Kenya ama ile ya kunonesha ndio bei chini.
Chakula. Yani, yeah, ile ya kunonesha tena ile tamu tamu, kuna yani chakula tamu tamu nafikiri ndio unaweza pata hako bei chini hapa kuliko ya Kenya.
Kenya tamu iko juu.
Kenya chakula tamu tamu iko bei juu.
Sasa si unajua sisi Kenya ilikuwa mpaka tuende shopping tulete, lakini hapa umeweka tu mafriji umejaza, sasa iko mingi. Tamaa nayo mate ikiona inataka.
Yani tuseme ukiamua tu, nataka nikuleko hii, na unaenda unakula.
Mpaka unakosa self control.
Juu iko tu.
Sasa unajaza.
Sasa hapa ni kuchunga tu. Hata nafikiri hapa Amerika nakula chakula kidogo kuliko venye nilikuwa Kenya. Si ndio? Si nimepunguza sana.
Hapa unakula, hapa umepunguza sana.
Hapa nimepunguza kukula sana.
Shida ya hapa hata ni kama ukipunguza kukula alafu ukuje baadaye ukule kidogo ile chakula tamu tena kama iko na calories mingi tena bado unanona.
Sasa hata Kenya nilikuwa nakula sana. Sasa inakunonesha, si ndio?
Sasa inafaa ujiwache, yani uwache tu kabisa. Hapa chakula.
Hivyo.
Hata ukitembea utapata tu watu chache wako slim, wengi wanono. Juu ya chakula.
Hapa kweli watu wengine wamenona vibaya.
Unachunga chakula, lakini yenyewe chakula ni tamu hiyo tu, huwezi blame watu.
Na ni hivyo tu, watu ni venye tu wanapenda kukula. Watu wanapenda chakula. Unaweza pata mwingine Kenya amenona na si ati anakula tu vitu special special, ugali tu, lakini akikula ugali sijui anakula kiwango gani na mtu amejaza.
Biblia Ugali kubwa.
Sasa unajua ugali bado inanonesha ukikula vibaya.
Ni kama kufuatana tu vile unakula sana.
Venye unakula ndio venye utanona.
Sasa unajua hapa ni tamu inakusukuma ukule mingi alafu unaona.
Sana kama ufanyi kazi ngumu. Kama unafanya kazi ngumu ndio pengine unaweza kula at least chakula mingi. Lakini kama ufanyi kazi ngumu sana,
Lakini hata wewe umekuwa unafanya kazi ngumu lakini bado unanona tu.
lini? Mimi nilikuwa nakula. Mimi naye nilikuwa nakula tu ya kutosha. Sasa inafanya kazi ngumu lakini sikuli chakula mingi. Sasa hiyo inasaidia na kupunguza kilo.
Yeah.
Kwanza kama mtu hafanyi kazi sana, kula tu chakula kidogo sana.
Lakini hiyo ni mzuri. Kweli. Sasa sina Papa Jimmy tuko tu hatuna maneno mingi. Ka content. Ni
Maneno iko tu mingi, si unaona tunaongea.
Saa ingine unajua kutoa content ndio upate content ni ngumu. Sasa unafikiria utatoa content gani? Wacha ukae chini, unajua watu wananiambia ati mama, ati inafaa usikaenge tu hapo usimame.
Maneno iko tu.
Uende ufanye content nje ati nikuwe nasimama.
Na unapenda kutaja hiyo kitu.
Wananiambia hivyo sasa.
Wacha wakae.
Saa zingine sasa unajua nikijua kuzurura, nikijifunza shida mimi sijazoea kuzurura.
Hiyo ni mzuri.
Nikijifunza kuzurura zurura, sijapenda hiyo tangu kitambo, tangu nikuwa mdogo sipendi kuzurura zurura huku na huku. Nikijifunza hiyo, tapata content mingi.
Usijifunze hiyo. Ni tabia mbaya. Wengine wanawake, kwanza wanawake ni kama, lakini pengine wanaume pia, lakini unaweza pata wanawake wala wakae tu, wakae kwake na watoto. Saa zote ni kusurura tu, atembee huko, atembee huko, atembee huko, hata bwana anaweza kosa tu kukula kwa sababu bibi haezi kaa nyumbani kupika chakula. Anaenda tu kupiga pang'ang'a kwingine, anaenda fitina kwingine.
Fitina.
Sasa unajua, tabia mbaya. Saa zote tu fitina, saa zote kusurura huko na huko na huko.
Hiyo tabia mimi sipendi.
Sasa unaona uliangukia bibi mzuri.
Nilikutafuta, nilitafuta bibi mzuri.
Asante.
Nilitafuta wife material, si mtu mwenye atanikula akili ati kila saa ametoka ameenda.
Umeendako wapi kutafuta mrere?
Hapana, wacha kutafuta chakula. Kuenda tu yani kuenda kutafuta tu kupanganga tu na fitina.
Wengine wanajua wanatafuta chakula, labda nyinyi wanaume mwalishi vizuri.
Hiyo inaeleweka kama wanaume wengine hawawalishi ni wache watafute, lakini zaidi hapo kuna wengine wanaishi tu kwa fitina.
Wanaume wengine wanaume wengine.
Wanaishi tu kwa kutembea tu kwa marafiki zao tu waki titi. Umesikia yako? Umesikia yako hii? Umesikia yako hii?
Guys, endeleeni kusubscribe, sisi tunawapenda na Baba Jimmy hapa. Asanteni sana kwa kutusupport.
Na tuko tunatoa life story, tumetoa story ya venye tulipatana, iko kwa channel yangu, search Baba Jimmy hapa YouTube, na tunataka kutoa ngine venye tulioana.
Bye.
So ende muangalie, msubscribe.
Unaona watu wangu wote, endeni kwa Baba Jimmy msubscribe, kwa sababu kuna hapa labda hata karibu 2,000 ama 3 wako hapa labda hawaja subscribe kwa ya Baba Jimmy.
Kweli.
Yako karibu anafikisha 20,000 ama yangu
Eh, muone kama mnaweza hata nifikishie kwa hiyo 20K subscribers.
nifikishieko, mumufikishieko.
Yeah. Hiyo ni venye naongea tu, hata mtu akicheka shauri yake. Ye naye pengine anaharibu, acha yeye aongee Kiingereza tuone venye anaharibu. Wengine unajua anaweza cheka Kiswahili yangu na ukisikia Kiingereza yake, we utapata maneno.
Asanteni sana, msubscribe, bye, tunawapenda.
Bye.